Tanzania leo imeungana na nchi nyingine duniani kuadhimisha siku ya homa ya ini, huku wananchi wakihimizwa kwenda katika zahanati, vituo vya afya na hospitali kwa ajili ya kufanya vipimo na kubaini iwapo wanaugua ugonjwa huo pamoja na kuchukua hatua za kupata chanjo au tiba ya ugonjwa huo ambao umekuwa tishio kwa maisha ya binadamu. Hamisi Suleiman ametuandalia taarifa ifuatayo.
Akizungumza kwa niaba ya Waziri wa Afya wakati alipomwakilisha katika maadhimisho ya siku ya homa ya ini duniani iliyofanyika katika viwanja vya TP Sinza jijini Dar es Salaam, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Afya Dr. Grace Magembe amesema serikali imefanya juhudi kubwa ya kukabiliana na gharama za upimaji na tiba kwa kutoa huduma hizo katika vituo mbalimbali vya afya na zahanati ili kukabiliana na ugonjwa huo.
Gharama zilikuwa juu sana. Chanjo hii ilikuwa ni 50,000, kuna sehemu mpaka ilikuwa shilingi 100,000. Lakini serikali imefanya jitihada za makusudi, chanjo hii imezidi kushuka bei. Mpaka sasa hivi ilikuwa imefika 10,000, sasa hivi tumeshuka, tuko chini mpaka tunakwenda chini ya shilingi 10,000. Kwa hiyo niwahamasishe wananchi, wakati serikali inaendelea kununua kuzileta hizo chanjo, tufikie mahali kabisa tuzitoe bure kama tunavyotoa kwa watoto. Sasa hivi unaweza ukafika kwenye kituo kwa hela yako kidogo kabisa ukaweza kupatiwa hiyo chanjo. Ni chanjo muhimu. Wote hapa tunatumia vyombo vya usafiri vya kawaida. Tunapanda daladala, tunapanda mwendo kasi, tunapanda bajaji, tunapanda bodaboda. Nani anapanda peke yake? Si tunagusana? Si tunagusana jamani, majasho haya tunagusana kila kitu. Kwa hiyo uwezekano wa kuambukizana bado upo.
Aidha, Dr. Magembe amewakumbusha wazazi wote nchini kutopuuzia chanjo zinazotolewa kwa watoto hasa wanaozaliwa au wale walio chini ya miaka 5 na kusisitiza kuwa watoto wote wanapaswa kupata chanjo ikiwemo chanjo hiyo ya ini.
Chukue nafasi hii na fursa hii kuwahamasisha wazazi wote na walezi mlioko hapa, wanawake kwa wanaume, mtoto anapozaliwa usikubali mtoto wako kutoka hospitali, kutoka kituo cha afya, kutoka zahanati, kutoka sijui wapi hajapewa chanjo, kwa sababu utakaporuhusu kitu hicho umemnyima chanjo ya pepo punda, umemnyima chanjo ya kifua kikuu, umemnyima chanjo ya homa ya ini, umemnyima chanjo ya kifaduro, donda koo pamoja na pepo punda. Usikubali mtoto wako aondoke kabla hajachanjwa.
Mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Dr. Ramadhani Mang'una akizungumza katika maadhimisho hayo amewapongeza wakazi wa jiji la Dar es Salaam kwa kujitokeza kwa wingi katika kupata vipimo na elimu kuhusu homa ya ini.
Utaratibu huu ambao wizara ameuweka unatusaidia sana wana Dar es Salaam kuweza kupata fursa ya kuonana madaktari bingwa mbalimbali na kuweza kutatuliwa shida zetu tulizonazo.
Idadi ya wananchi ambao wamepimwa homa ya ini hadi kufikia jana ilikuwa ni watu 524, na kati ya watu hawa watu 15 waligundulika kuwa na maambukizi, na hii ni sawa na asilimia 2.8 ambayo iko chini ya kiwango cha ushamiri cha kimataifa cha asilimia 3.5.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo.